Brother.
Yeah.
Sasa tuende huko ama huko?
Mimi naona heri.
Uko na nini mwanangu? Mbona uko mbio?
Acha mama.
Kuna nini?
Njoo tukae mama, nikueleze kila kitu.
Sawa. Ongea mwanangu, kuna shida gani?
Acha mama. Venye nimetoka hapa nakumbuka sikukuaga.
Ndiyo.
Hivi ninavyoingia hapa nimetoka porini. Nimetoka porini saa hii. Na kenye nimekikuta kule mama, yaani sielewi. Yaani mauzauza sijui ni mauzauza gani.
Na mbona hukuniaga mwanangu? Ulikuwa umeenda kufuata nini huko porini?
Mama, unakumbuka ule rafiki yangu Steve? Saa hizi ni bubu na nilikuwa nimetoka huko porini kumtafutia dawa. Lakini kenye nimekikuta huko mama, yaani nahisi kuogopa. Yaani kumetoka mtu yaani si sura hana, yaani ukimwangalia hivi maumbile yake haieleweki.
Mwanangu, mbona unapenda kujiingiza kwenye matatizo? Na kuanzia saa hii kama unaondoka hapa uniage.
Sawa mama, nimeshakuelewa.
Na sitaki kukusikia ukienda tena msituni.
Sawa mama.
Haya.
Sawa, acha mimi ninge hapa ndani mama nipumzike, maana nahisi kuchoka sana.
Sawa.
Haya.
Ni kweli mwenyekiti. Hili jambo linashtusha sana hata kwa wanakijiji wenzangu pia, maana Steve alikuwa mzima kabisa wa afya, alafu saa hii ghafla tu haongei, alafu yule mwingine naye alipotea. Sasa sijui shida ni nini jamani, ama mwalichukuliaje hili jambo?
Ni kweli hili jambo linashangaza sana.
Kuhusu hili niachieni mimi, nitalifanyia kazi.
Mzee Kombo, nimekuita hapa kwa jambo moja tu, na nafikiri mmekuwepo pale kwenye kikao.
Ndio mkuu, tumezungumza mambo mengi sana pale kwenye kikao kuhusu mambo na Steve ni bubu na ule Kazo ambaye alipotea. Alafu kuna yule kijana ambaye amesema atachukua hatua hili jambo. Unalichukuliaje mkuu?
Hapo usiwe na shida, niachie mimi.
Mkuu, vipi wanakijiji wakijua si ndio wahusika?
Kwa hilo nitalifanyia kazi. Hapa niko na jambo moja lenye nataka kulifanyia kazi.
Jambo gani mkuu?
Sababu hii ni hatari, kwa sababu yule kijana sijui kabisa kama anajiamini kivipi.
Kuhusu Kadzo kupotea tulikalie kimya kwanza, lakini kuhusu Steve tumuue.
Mkuu, uko na hakika utamuua? Na ukimuua ule mkufu uko na hakika utaupata kweli?
Ha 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 ha. Kuhusu hili niachie mimi, nitafanya kazi, utasikia habari tu.
Vipi?
Poa vipi?
Poa poa.
Safi. Waenda wapi huko?
Naelekea huku kwenye msitu ajili ya kumuokoa Kadzo.
Okay, basi tunaweza tukaelekea pamoja au?
Haiwezekani.
Kwa nini? Si twende pamoja?
Haiwezekani. Kwenye jambo langu sishirikishi mtu.
Vipi brasa? Huyu kijana anajiamini kiasi gani?
Wewe achana na yeye. Kwa sababu kama mtu amesema hawezi kutuhusisha hilo jambo, basi kwa nini mbona tuingilie? Maana alituambia kwamba tuende msituni na tukashindwa. Sasa yeye mtu mmoja tu kweli atafanikiwa kweli?
Hadi sielewi, lakini tumwache tu, si tuendelee na mambo yetu.
Sawa,
Venye amesema mwenyewe anaweza, acha tuone sisi.
twende zetu basi.
Vinywa vyao na fitina. Kijiji cha wachawi kimejaa dhuluma, kijiji kimejaa manyanyaso. Kijiji cha wachawi, hakuna rehema hapa, lakini nitapaza.
Mambo
Poa, habari yako?
nzuri, sijui na wewe.
Salama, karibu.
Asante. Vipi rafiki yangu Steve, unaweza mkuta?
Rafiki yako yuko ndani.
Sawa. Alafu wewe ni nani kwani?
Mm. Steve ni kakangu.
Sawa sawa, kama ni kakako, acha mimi nimuone hapa ndani nizungumze na yeye. Sawa.
Sawa.
Vipi rafiki yangu? Pole sana. Natumaini saa hii unaendelea vizuri. Na jana tulikuwa kikaoni pale tulijadili kuhusu swala lako. Kwa hiyo naamini utapona rafiki yangu, maana wanakijiji sote tumeamua kushirikiana kwa ajili yako, kupatie usaidizi ili urudi kwenye hali yako ya kawaida. Acha mimi nikuache rafiki yangu nirudi nyumbani, manake kule mama naye si unamjua tayari, akikasirika ni hivyo. Kwaheri rafiki yangu, uwe na siku njema. Sawa dadake Steve, acha mimi nirudi nyumbani, manake tayari nimeshamwona rafiki yangu Steve. Kwa hiyo tutaonana siku nyingine.
Basi sawa.
Uwe na mchana mwema basi.
Sawa, hakuna shida.
Kwaheri.
Mm. Kaka, basi acha mimi nikuache, naenda kutafuta kuni kule, nije nipike chakula cha jioni.
Ah, Steve! Steve! Mwanangu Steve! Nini kimekupata? Mwanangu Steve! Ah, jamani Steve! Ah, mwanangu. Ah! Jamani, ni nani huyu? Anaitwa nani huyu dadake? Hello. Hello? Naongea na dadake Steve. Hebu wahi haraka hapa, kuna kakako hapa simuelewi, amedondoka hapa chini jamani. Fanya haraka. Haya sawa. Steve. Jamani mwanangu Steve. Steve. Jamani, kimekukuta nini mwanangu? Steve. Steve. Steve jamani.
Kuna nini kwani?
Mimi nimekuja mpata hapa amedondoka huyu, hata sielewi kunaendelea nini.
Jamani kaka.
Jamani, Steve wangu.
Jamani kaka.
Steve jamani.
Jamani kaka.
Jamani. Amka basi.
Kazi, sina muda wa kupoteza, acha nifungue.
Hai. Ndo haya sasa mwenyekiti.
Sasa hapa hakuna muda wa kupoteza hapa. Itabidi tukamzike.
Mwalionaje lile jambo? Maana kwangu mimi ni gumu sana.
Kwani imekuwaje?
Mimi hata nilikuwa nafika pale amedondoka, damu zinamtoka kwa mdomo na mapua, nikashangaa.
Mimi hata ndo sijui nisemeje. Kwa sababu wewe ndo umenipigia simu. Nilikuwa nimeondoka pale, ukanipigia simu ukaniambia nyumbani hakuko sawa.
Ulipoondoka umemwacha akiwa hali gani wakati waondoka?
Hapana, mimi hata sielewi. Nimemwacha ndani mimi, nikamwaga vizuri.
Naona watoto wakinyamaza, mama anaangalia chini, kila sauti inatetemeka. Kabla ya alfajiri kijiji
Muda wa kupoteza, itabidi tumchukue kijana tukamstiri.
Ni kweli kabisa. Hapa kuna muda wa kupoteza hapa. Tunasubiri nini sasa?
Hello Samson, umefika wapi? Sawa, ni ndugu yangu, harakisha hapa nyumbani kwake Steve hapa, kuna kitu kimetokea hapa.
Pole mwanangu,
Sawa sawa kaka, harakisha basi.
pole mwanangu, pole. Ya Mungu haya.
Sawa, ondoka dada, acha tumuondoshe tukamstiri. Mwenyekiti, tusaidie kushika.
Subiri kidogo.
Hakuna kupeleka mwili kwa kaburi.
Mkuu, yule Steve kweli una uhakika alikuwa amekufa?
Ya, ndio amekufa.
Kwani yule kijana yuko na nguvu za aina gani?
Kwa hilo mimi sijui.
Yule kijana ametuharibia mambo mengi sana.
Mzee Kombo, shida nini?
Yule si Kadzo yule, na si alikuwa alipotea.
Aka ameharibu.
Kweli mkuu.
Ah, si ni Kadzo yule.
Kadzo.
Kadzo. Ah, Kadzo.
Mzee Kombo.
Ah, Kadzo. Rafiki yangu Kadzo.
Mzee Kombo, hapa hakuna muda wa kupoteza, itabidi tuondoke.
Kweli kabisa.
Wanakijiji, nilitoka kidogo kumtafuta Kadzo, ila nimefanikiwa kumpata. Nilimpata akiwa sawa kabisa, lakini Steve amepona, lakini bado hawezi kuongea. Kwa hiyo kunahitajika wasichana watatu na wavulana wawili ili waende kule kwenye msitu wa kale kumtafutia dawa Steve. Kwa hiyo hakuna muda wa kupoteza, tuondokeni. Msitu ndo huu. Sasa hatuhitajiwi kuangalia nyuma wala kulia ama kushoto.
Kwenye vumbi na machozi naona watoto wakinyamaza, mama anaangalia chini, kila sauti inatetemeka. Kabla ya alfajiri, kijiji oh, kijiji oh, kijiji oh, kijiji cha wachawi wanafanya ukatili usiostahili.
Dani, njoo ufanye kazi yako. Na unakumbuka ile siku niliyokuambia unastahili kuchuna majani saba na chini yake chimbo utapata pete?
Ndiyo, bado nakumbuka.
Tumefanikiwa kuipata dawa na pia tumerudi tukiwa wazima.
Amin.
Tunahitaji tupate kikombe cha maji ili tuweze kumtengenezea dawa.
Chukua kikombe.
Dani, ndio mtengenezee dawa.
Kwa tayari dawa hiyo.
Shika dawa. Kunywa. Na pia tumefanikiwa kupata pete. Hii itakuwa kinga ya mwili wako. Naomba kidole.
Ah. Jamani, naongea. Naongea jamani, naongea.
Rafiki yangu, unaongea?
Dani.
Niambie rafiki yangu. Poa poa kaka.
Naongea, naongea, naongea.
Asante sana.
Naongea. Naongea.
Pole Steve, pole pole pole.
Asante Mungu, oh Mungu, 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 Mungu.
We, ah. Usiku huu nimeshika macho, mlango umebaki wazi, nyayo zinapita kwa kasi, mioyo imejaa woga, kijiji kimejifunza ukali kwenye vumbi na machozi. Naona watoto wakinyamaza, mama anaangalia chini, kila sauti inatetemeka kabla ya alfajiri. Kijiji oh, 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 kijiji oh, oh, kijiji oh, oh, kijiji cha wachawi wanafanya ukatili usiostahili. Oh, oh, kijiji oh, kijiji.
Pata hata jibu. Kiburi kimevaa sura, kila mtu akapotea. Siku nzito juu ya paa, na ukimya ukatawala. Naona watoto wakinyamaza, mama anaangalia chini, kila sauti inatetemeka. Kabla ya alfajiri, kijiji oh, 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 kijiji oh, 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 kijiji oh, oh, kijiji cha wachawi wanafanya ukatili usiostahili. Oh, oh, kijiji oh, oh, kijiji. Bado kuna njia huruma, bado kuna nafasi ya kweli. Tuvunje huu mduara, turejee kuwa watu, kabla moto haujageuka kila nyumba ikabaki jivu. Kijiji oh,